Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nina jukumu moja tu la kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa azungumze nasi, lakini nimepata fursa hii, pengine niitumie kusema neno moja au mawili. La kwanza ni kuwapelekeni salamu za wananchi wa wilaya Morogoro. Wanafuatilia kwa karibu sana tukio hili, na sio tu wa Morogoro, takriban nchi nzima wanajua kuna tukio hili kubwa hapa Morogoro. Jambo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lilitugusa sana. Mimi wakati ule tukio hili linatokea, nilikuwepo katika lile tukio. Ingawa nilikuwa katika tukio lile kwa nafasi nyingine, tulikuwa tunarusha matangazo ya TBC na mimi nilishika maiki kama hivi nikiripoti nchi nzima kueleza kile ambacho kilikuwa kinatokea. Na wale wenye kumbukumbu watakumbuka, baada ya tukio lile tukaenda hospitalini, tukaenda katika ule uwanja pale katika hospitali ya mkoa, tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu tukitoa taarifa hizi. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Sisi ndio tulikuwa mstari wa mbele tukiona kila kinachoendelea. Sasa unaweza kuona ni kwa vipi machungu ya namna hile yanakugusa wewe ambaye ndio sura, ndio mtoa taarifa ya kile kinachoendelea wakati ule. Ulikuwa wakati mgumu sana kwetu sisi, lakini hasa kwa ndugu ambao ndugu zao wamepotea katika lile tukio, watoto wao, dada zao, kaka zao na ndugu zetu kwa ujumla. Takwimu zinaonyesha kwamba watu takriban 115 wamepoteza maisha. Pengine tutaangalia kama kutakuwa na taarifa nyingine, lakini ndugu zetu wengi hapa wamelazwa katika makaburi haya. Lakini kinachotupa faraja ni kwamba tunajua kwa dua zetu, kwa imani zetu, na tuendelee kuwaombea dua wenzetu hawa wametangulia na sisi tutakwenda, basi Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu peponi. Amin.